Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ambao ni siku ya Jumanne, siku ambao ni ya maombi. Na jioni hii tunapoingia kwa maombi, nataka tulitazame neno la Mungu katika Wakorintho sura ya 10 mstari wa 12. Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalie asianguke. Jaribu halikuwapata ninyi, isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Nataka kusema ya kwamba wakati huu ambapo tunapitia katika kipindi kingine, leo ikiwa tena ni Jumanne na sasa tuko katika mwezi wa 6, kipindi kimepita, mwezi wa 3, mwezi wa 4, mwezi wa 5, kipindi ambacho hatuwezi sahau kwa historia yetu ni kipindi cha corona, COVID-19 ama era ya corona. Bado Mungu aliijua kabla haijakuja, hupewa ruhusa na Mungu mwenye kuruhusu chochote kinachotendeka duniani kipate nafasi na kitendeke. Kile ninataka tujifunze dakika chache kabla hatujaingia maombi ni juu ya kwamba kuhusu ya kwamba hatutarudi nyuma. No turning back. We continue going forward. The things will never stop. They will continue going forward. Shughuli zetu zinaweza sima, lakini ufalme wa Mungu wasonga mbele. Kazi ya Mungu yasonga mbele. Kuja kwa Yesu kwasonga mbele. Wakati huu kuja kwa Kristo kumekaribia sana kuliko wakati tulianza mambo ya corona na hii kipindi kigumu cha corona mwezi wa 3. Kama Yesu alibakisha miezi miwili, miezi 6, sasa imebaki miezi 3. Kwa hivyo mambo yanaendelea mbele. Hatuna kurudi nyuma ati kwa sababu ufalme wa Mungu utasimama kwa sababu corona amekuja na amesimamisha biashara, amesimamisha mashule, amesimamisha safari za ndege za kubeba abiria, amesimamisha safari za meli za kubeba abiria. Yaani mambo mengi yamekuja kusimama, shughuli nyingi, biashara nyingi, shughuli za na masafari nje ya mataifa. Kumekuwa hata kutembea taifa lingine ni janga. Hata mambo hayaendi vile tulizoea. Watu wametishwa, tumetishwa dunia yote na hii corona. Lakini kwa Mungu hakuna kurudi nyuma. Ufalme wake Mungu unaendelea mbele na kasi yake inasonga mbele. Kwa hivyo leo nataka niseme no turning back. Sisi tunaompenda Mungu tuendelee kuomba. Tumekumbushwa na ndugu wetu Paulo katika Wakorintho. Sasa wakati huu yule mtu ambaye anafikiria amesimama imara ajiangalie asije akaanguka. Unajua hata wakati wa corona kuna wale wataanguka kutoka imani yetu. Leo katika dini zote, iwe ni Kikristo, iwe ni Waislamu, madini yote hatukutani pahali tunahusuka kukutana kwa mijengo iliyoitanishwa na ibada zetu, kwa sababu tutazidi moja zaidi ya watatu. Tukifika zaidi ya hapo na kukeep distance inakuwa ati ni shida. Watoto, mashule, masomo na nini, mambo mengi yamesimama. Kwa nini hayasogi vile yalikuwa yakisoga kikawaida? Lakini kwa mambo ya Mungu na kwa kalenda ya Mungu hakuna kurudi nyuma. Yesu bado anarudi. Wewe muamini ambao unampenda Yesu kama Bwana na Mwokozi wako, simama imara. Korona isirudishe wewe nyuma. Shida na taabu za tutakula nini, tutakunywa nini, isiturudishe nyuma. Kwa hivyo Paulo akahimiza Wakorintho akasema, stand firm in the faith, simama imara kwa imani. Je, umemwamini Yesu ni Bwana na Mwokozi wako? Unaamini siku moja Yesu atarudi? Hiyo haijabadilika.
Simama imara kwa imani yako ndani ya Kristo. Yeye ndiye njia, yeye ndiye kweli, yeye ndiye uzima. Do not be shaken to the death. Usitikiswe na mambo mpaka ukufe kwa ajili ya uoga. Utishwe na mambo ya dunia ya leo mpaka ukufe kabla haujakufa. Hapana, usikubali. Wewe kama uko hai, uko hai. Hata kama umepatwa na korona, uko hospitalini, uko umejificha, labda unahisi kama iko uko kwa quarantine, wewe usikufe kabla ya wakati wako. Jipe moyo katika Mungu, mwambie Mungu, I will continue living until the time you have given me. Never turn back, usirudi nyuma. Jambo lingine ni kwamba there is an open door for you. Wewe na mimi tuna mlango ambao Mungu amefungua ya kwamba tunaweza torokea. Majaribu sharti yaje. Temptation is common to all men. Majaribu kwa mtu hata kwa Yesu yalikuwepo na kwako leo yapo. Majaribu kwa kila kiumbe kinitwacho binadamu, awe ni mtoto, awe ni kijana, awe ni baba, awe ni mama, majaribu lazima yakuje, lakini Mungu atafanya kamlango tutachomokea. Jambo lingine, Mungu ataruhusu majaribio na shida tupate na zije njia yetu, lakini zile shida tutapitia, yale majaribu tutakutana nayo hayatakuwa yamezidi uwezo wetu katika Bwana. Mungu amempa kila mtu nguvu ya kustahimili na kushinda majaribu yanayomwelekea. Kwa hivyo hata hii ya korona, wewe uliyepatwa na korona, wewe uliye hospitalini kwa magonjwa haya na yale, wewe uliye nyumbani lakini kuna shida hii na hii, Mungu anasema kuna kamwanya kidogo ameacha njia ile wewe utachomokea ama utatorokea. Jambo la mwisho ili tuingie kwa maombi, msalaba wa Yesu ndio njia yetu ya kutorokea ama kuchomoka tukiwa salama. Kaa ndani ya msalaba wa Yesu. Beba msalaba wako, usiogope. Kama utateswa na ufanyiwe magumu kwa ajili ya Yesu, beba Yesu, beba msalaba, usitoroke, usiogope. Carry the cross of Jesus. Beba, utembee na Yesu. Mambo yakizidi, julisha Yesu. Mambo yakiwa mazuri, julisha Yesu. Ukifanikiwa, julisha, kaa na Yesu. Kaa kwa msalaba. Deni yetu ya dhambi, mzigo wetu wa dhambi yote Yesu alimalizia juu ya msalaba Kalvari. Na sasa ndio Paulo anasema, finally brethren, be strong in the Lord. Kaeni mkiwa na nguvu katika Bwana na mjivike silaha zote za Bwana za vita. Efeso sura ya 6 mstari wa 11. Muwe na hodari, mstari wa 10, uwe na ujasiri, ujivike silaha zote za Bwana. Na 12 inamalizia mstari wa 12 wa Efeso 6 mstari wa 12 inasema, vita vyetu si hatupingani na nguvu ama na wanadamu na watu. Hapana, tunapigana na nguvu na uwezo wa nguvu za giza, mapepo ya kila aina, shetani, ibilisi na watawala wa dunia hii ya uovu. Hao ndio tunaopigana nao. Kwa hivyo usiogope, pigana nao ukiwa unajibebea msalaba wa Yesu. Carry the cross of Jesus wherever you go. Nataka sasa tujiweke mbele za Bwana. Tule pahali tumefikia sasa. Tunapotazama dunia yote, kilio ni COVID-19, ni corona, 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 maafa na matisho mazito. Inapata wafalme, inapata wanaotawala na wale wanaotawaliwa. Tunapotazama katika nchi yetu, mafuriko yamezidi. Wandugu zetu na dada zetu, marafiki zetu, wazazi wetu, mashamba yetu yamebomolewa na maji. Mafuriko yamebeba chakula, yamebeba mbuzi na ng'ombe, yamebeba watu, yamebeba manyumba. Watu 200 zaidi na 80 wamekufa katika nchi yetu. Bahari ya Lake Victoria, tangu nizaliwe mimi sijasikia imejaa maji. Maji sasa imejaa Lake Victoria, imefurika. Watu wameachwa bila manyumba na mashamba yao. Ni nini hiki kinaendelea? Na janga la nzige lilikuwa na sisi. Sisi tu kimbilio letu ni Kwa msalaba wa Yesu. Tuweke imani yetu kwa Mungu na tusiogope. Hebu tuombe. Nataka pahali ulipo tunapoanza maombi, kwanza tuombee wote ambao wameathiriwa na janga hili la korona. Watu wao, ndugu zao, dada zao, wazazi wao, watoto wadogo wamepatwa, watoto wa vijana wamepatwa, watoto wa makamu wamepatwa, washosho maguka wamepatwa. Hii korona tuende mbele za Bwana na tumwambie Mungu atazame jamii ambao korona imebisha kwao na imeingia mmoja wao, wengine wamefiwa na mmoja wao kupitia korona. Mwambie Bwana awe faraja kwao. Wewe mfalme wa wafalme uliye na uwezo, tazama hii jamii. Tangu kipindi hiki kigumu cha korona kilipoanza, jamii hii Bwana hawangejua ya kwamba katika jamii yao na familia yao, huyu mtoto, huyu mzee, huyu kijana, huyu guka, huyu shosho akipitia kipindi kama hiki cha kuwa na COVID-19, kupatwa na hii korona ambayo imetisha dunia yote. Na kama inatisha dunia yote, tunaona imetisha hii jamii. Katika jina la Yesu tunaomba ukawapa mwelekeo na njia ya kutorokea, ukawapa ushindi juu ya hii korona na juu ya kipindi hiki. Na wale ambao wamepona wapokelewe nyumbani kama wadugu wetu, tukiamini ya kwamba korona, wakati daktari amesema imeisha ndani ya maisha ya mtu, tuamini maneno ya daktari tukiwa ndani yako Mungu, ya kwamba umeshindania huyo mama, umeshindania huyo mvulana, umeshindania huyo msichana, umeshindania huyu shosho, huyu guka, umeshindania huyu mtoto ambaye alikuwa ameathirika na korona. Na tuamini na tumpokee katika jamii yetu kwa upendo, tukimwambia ya kwamba ni Mungu amemuokoa na janga la korona, ni Mungu amemshindania. Na wale ambao Bwana bado wako katika quarantine, endelea kuwapa ushindi na kuwapa nguvu, na wewe tuwe ngome na kimbilio. Njoo Bwana, kwa sababu wewe tabibu wa karibu, hakuna magonjwa uponi, huwezi kuponya. Waponye, washindanie, wapiganie. Na tunasema asante kwa hao zaidi ya 400 ambao wamepona katika nchi yetu. Twasema asante kwa hao wote, dunia yote milioni karibu 2 wamepona. Tumesema asante Mungu kwa huo ushindi umethibitisha ya kwamba korona alikuja kuchukua na kubeba na kuua, na hata katikati ya wale wameathirika na korona na kugojeka, wewe tu ndio tabibu wa ajabu. Umewapa madaktari wetu hekima. Tunaombea hata madaktari wetu wanapoweka maisha yao hatarini ili waokoe maisha ya watu wetu na watu wote walioathirika. Mungu, endelea kushindania hawa madaktari kwa jina la Yesu aliye Mwokozi tumeomba. Nataka sasa pia tuombe kwa ajili ya wale wameathiriwa na nzige ambao zilipitia katika nchi yetu, mashambani ikaacha bila chakula cha kutosha. Mungu wetu, wewe ndiye kimbilio. Mara nyingi tunapotazama kwa neno lako, tangu kitabu cha Mwanzo, tangu kitabu cha Kutoka, katu kitabu ambacho Bwana tumepitia neno lako, wakati unapoongea wewe mara nyingi umepitia kwa nzige, mapigo ambao hakuna mtu anaweza zuilia. Tunaomba katika jina la mwanao Yesu Kristo aliyesema yote yamekwisha msalabani, tusamehe yale tumekukosea, yale umekosewa na watoto wetu, yale umekosewa na wazazi wetu, yale umekosea na waume wetu, yale umekosewa na wake zetu, yale umekosewa na vijana wetu, ma teenagers na hata watoto. Mungu tusamehe kama taifa. Yale umekosewa na viongozi wetu, wale umekosewa na wanasiasa wetu, yale umekosewa na mitaa yetu, yale ambao Mungu tumetenda mbele zako ambao yamesababisha uongee kwa sauti ya nzige. Mungu tumejiona, na katika jina la Yesu tusamehe na tutembee katika ukweli wako. Ni asante Mfalme, njoo uokoe nchi yetu, njoo uokoe maeneo ya taifa letu, njoo utende maajabu. Na ni katika jina la Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba, amina. Tunapomalizia, hebu tuinue hizi jamii zimeachwa bila nyumba, bila makao, wakati huu ambapo Bwana ametuma mafuriko. Hakuna mtu anaweza zuilia mvua. Mvua ni sauti ya Mungu, ukame ni sauti ya Mungu, nzige ni sauti ya Mungu. Hata tukijaribu teknolojia zetu, hiyo ni mambo hatuwezi jiondoa. Ni kusema mbingu inaongea, na leo tunaona mbingu Uliye na uwezo, mfalme wa wafalme. Tunatazama mashamba ambayo yalikuwa na mimea, yalikuwa na chakula, ilikuwa na udongo wa kulimwa. Sasa imeachwa, udongo umeenda, hata mashamba na chakula zimeenda, wengine manyumba, wengine watu wao, wengine mifugo yao, wengine wanyama, mbuzi, kondoo, wengine boma zao zimeenda na maji. Jehova, wewe tu ndiye kimbilio, tusamehe makosa yetu, hata jamii zote zilizoathiriwa baada ya hao zaidi ya watu 280 wameaga. Mungu, tunakumbuka hiyo jamii watakapokuwa wakisema wakati wa mafuriko, tulipoteza mama, tulipoteza watoto, tulipoteza vijana. Mungu tusaidie, tukurudie. Njoo Bwana utusamehe, njoo Bwana utuponye, na wale wamesalia katika hizo jamii, uwe nguvu yao, uwe faraja yao, uwe ushindi wao. Endelea kuwapa nguvu ya kwamba hakuna kwingine tutakimbilia, ni kwako wewe Mungu tu uliyeruhusu haya yaje na yaweze kutupata. Tunaomba Baba kwa ajili ya wale wako kupitia mto wa Tana River, wale wameathirika Central, wale wameathirika Murang'a, wale wameathirika Tana River, wale wameathirika Garissa, wale wameathirika upande wa Mandera, Moyale, Riwaka, wale wameathirika Wajir, wale wameathirika Marsabit, hata na Samburu, hata na Laikipia, hata wote ambao wameathirika upande wote wa Western, hata kuteremuka kupitia sehemu zote, hata wale wameathirika pande za Migori na pande za Mto Nile na pande za Lake Victoria, wote Mungu tunawaleta mbele zako. Tusamehe Baba, na uendelee kuwa faraja kwa hizo jamii, na unapozuru watu wako Baba, hata nasi usitusahau wale tuko maeneo mengine tunajitazamia kwa runinga tukisema mvua imezidi, nyumba zao zimejaa maji, mifugo yao imeenda. Mungu, hata nasi tusamehe na usikie maombi yetu. Tumesimama kwa pengo, tunasimama kwa pengo. Huja Bwana, okoa dunia yetu, okoa watu wako. Na ni katika jina la Kristo tumeomba msamaha na tumeomba ushindi, na tunaomba Bwana uje uponye nchi yetu na watu wa nchi yetu. Hata rais wetu tunamuombea pamoja na baraza lake la mawaziri, makamu wake tunamuombea, na hata wote wanasiasa, maseneta na magovernors, ma MPs na MCAs wetu, wale viongozi umetupata mitaani nyumba kumi. Mungu bariki kila uongozi, na ni katika jina lako Kristo tumeomba tukiamini. Amina, amina, amina. Kwa heri, tutakutana tena siku ya Jumanne kwa ajili ya maombi, na siku ya Thursday usisahau Bible study yetu, na unaweza endeleza maombi hiyo mengine. Hiyo ni ile umeomba na pastor.